Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimerudi tena. Kama kitu nitasema hapa itakuudhi, naomba msamaha. Kama itakufurahisha, alhamdulillah. Twende mbele. Bismillah. Nataka kuongea kidogo kuhusu wanawake ambayo wametairi au wamekatwa. Kama unataka kuoa, hujaoa bado, na umeoa mwanamke ambao umekatwa, be ready, be ready for this. Kama nasema uongo, andikeni hapo kwa comment section. Be ready for this. Kama unataka kuoa au umeshaoa au umeoa mwanamke ambayo umekatwa, be ready for this. One, this woman hapendi sex, hapendi kitendo la ndoa, hapendi, hapendi kabisa. This woman anaweza kaa na wewe hivyo tu mpaka wewe utishe, si yeye anatisha, hawezi tisha, hana feelings. Feelings zote zimetolewa, yeye ako tu hivyo tu. Wewe ndio mnatisha, ndiye anakupea, yeye hawezi tisha, hana feelings. Be ready for that. Sasa usikosane juu ya sex. Kwa sababu gani? Yeye hapendi. Utamlazimisha tu kama bwana yake, utamuomba tu kama bwana yake, utambembeleza kama bwana yake, lakini yeye hayuko hapo. Yeye hapendi. Percentage yake kwa sex kwa 100, wacha nimpee tu 5% au 2% au 2.5 kwa sex. Hako. Hiyo ni mwanamke ambao umetahiri, hiyo ni mwanamke ambao umekatwa. I'm telling the truth. Kwa wanawake ambao wamekatwa wanajua hii kitu. Kama nasema uongo, akuja sema hapa, nasema hiyo uongo. Kwa wale ambao wameolewa, kwa wale ambao wanataka kuoa na umepata mwanamke ambao umetahiri, amekatwa already, umeshampenda ukamuoa, au unataka kumuoa, ujue kwa hiyo, kwa upande wa sex hawapendi, upande wa nyege hawana, wako tu hivyo. Hiyo get to the point. Ya pili, kama wewe mwanaume unataka kuoa, hiyo swali uliza mwanamke kwanza, umetahiriwa au bado? Au kama umejua mila yake inatahiri watu, ujue ameshatahiri watu. So ukienda pale, uenda ukijua kwa hiyo lesson ambayo nimekupea, sawa. So tungeuliza hii shida kama hiyo tunaweza toa aje? Swali ni hiyo. Nyege hana feelings ya sex. So tunaweza saidiana aje? Kama uko kwa hiyo na ulisaoa, wale ambao umeoa wanawake umetahiriwa, kitu naongea na gani unajua. Upande wa sex hapo hatupati ya kutosha, hatupewi na raha, hatupewi na willing, tunaomba, tuna beg, tunakasirika ndio tupate hapo, kwa sababu hawa watu hawana nyege. Hiyo nyege ilitolewa na si makosa yao, na huwezi fukuza mtu kwa sababu ya hayo, na huwezi piga mtu kwa sababu ya hayo. Utavumilia kwa sababu gani? Saa ingine alikatwa kawa ni mdogo, au saa ingine alikatwa kawa ni mkubwa, au saa ingine alikatwa by fujo. So hizo vitu zimeshatokea, so utafanyaje? Utafanyaje? So vumilia tu ndani ya hiyo ndoa. Lakini wale ambao wameoa wanawake wametairi, kitu wanapitia, Allah subhanahu wa ta'ala ndio najua. Allah subhanahu wa ta'ala ndio najua. Na hao wanawake metairi hawapendi sex. Hii nasema na narudia, hawapendi kitendo la ndoa, hawapendi. Kama nasema uongo, kujeni nasema uongo, tuambieni tu ukweli, hata kama itakuudhi ndugu yangu Waislamu, hata kama hii kitu nasema itakuuma, naomba msamaha. Masai, hata kama hii kitu nitasema na kuuma, naomba msamaha. Wakale, Kisii, Borana wa Somalia, Wende, Rendile, Samburu, hii kitu nasema kama itakuuma, Naomba msamaha, lakini ni ukweli, ni ukweli 100% huwa umejua wanawake ambao wametahiri wapendi sex, hawana haja na sex, hawana nyege, hawana feelings, hawapendi, hawapendi. Nimemaliza.